Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunitembelea. Kwa jina mimi naitwa SP Yusuf Kamota, ni RTO wa mkoa wa Iringa. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wiki yote hii na wiki mbili zilizopita, tuseme hali ni shwari. Hakuna ajali yoyote iliyotokea, japokuwa bado nina mpango mkakati wa kuzuia ajali na gari za highway patrol kule barabarani ambazo zinakesha asubuhi na mchana. Tuna askari wetu wa pointi katika mkoa wetu, ukianzia ukiingia Ruaha Mbuyuni, Mafinga mpaka kule mwisho. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuzuia nini? Ajali za usalama barabarani. Vile vile kama nyie mmekuja hivi, natoa elimu, bado ninajitahidi na kitengo changu cha elimu. Tunatoa elimu ya usalama barabarani katika redio zetu za hapa Iringa na TV online kama hivi. Tunatembelea katika mavyuo, tunatembelea katika mashule, mikusanyiko mbalimbali, nikiwa na maana vijiwe vya bodaboda. Kama unavyojua mji wetu una bodaboda wengi, bajaji wengi, wote hao tunawapa elimu na wananchi wengine kwa ujumla tunawafikia kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo nafikiri hilo linasaidia kuwa shwari pamoja na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Operation zimeleta matokeo chanya, lakini nafikiri kikubwa ni elimu. Maana kwa hili swala la elimu nililolizungumza, bado hata asubuhi katika stendi ya mabasi siku nyingine mimi naamka, au kama sio mimi askari wapo. Tunatoa elimu kwa abiria wote wanayeanzia katika mkoa wetu huu, wanaenda katika mikoa mbalimbali. Kama madereva huko barabarani wataendesha kwa mwendo kasi au kutokufuata sheria za usalama barabarani, watujulishe. Tunafanya hivyo, tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Alafu mimi tu askari niliokuwa nao hapa Iringa sio wengi wa kutosha kuweka kila mahali katika barabara. Kwa hiyo ukitoa elimu na wananchi unawashirikisha kwa njia moja au nyingine, tunasema ulinzi shirikishi barabarani, kwamba na swala la ajali ni mtambuka, linagharimu maisha ya watu wasiokuwa na hatia, wengine wanakuwa vilema, wanageuka wategemezi wa familia. Kwa hiyo tunasema kila mtu ana jukumu la kushiriki kuanzia ile ngazi ya familia. Tunakuja kama ni sehemu ya kijiji kishiriki kwa nafasi yao. Tukija katika wilaya kama kuna watu na wenyewe kila mtu ashiriki kwa nafasi yake, mkoa, hivyo hivyo tunaenda hadi ngazi ya taifa. Kwa sababu msiba ukitokea, kama basi likianguka, halitawagusa Wanairinga tu, litawagusa Watanzania wote. Kwa hiyo tunasema hili ni swala mtambuka, kila mtu mwenye uwezo wa kutoa elimu, nikisema kwenye redio au nikienda kwenye kikundi chochote kutoa elimu, ni cha kijiwe cha bodaboda au nini, akinisikia naomba achukue ujumbe apeleke na kwa mtu mwingine, ili kufanya jamii yote ipate uelewa. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Watumiaji wa barabara, kila mtu, mimi, wewe, sisi wote ni watumiaji wa barabara. Kama haujapanda chombo cha moto, utapanda pikipiki, utapanda bajaji au utatembea kwa mguu. Kwa hiyo bado tunabaki kwenye nini? Sisi wote ni watumiaji wa barabara. Unajua sisi mojawapo ya lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Sasa na sisi tuko kikosi cha usalama barabarani, lakini bado ni sehemu ya jeshi. Kwa hiyo hizo operesheni tunazofanya zinahakikisha hali inakuwa shwari. Tunasema kwenye operesheni hakuna uhalifu. Unajua hata haya makosa ya barabarani ni sawasawa na makosa mengine ya kihalifu. Sasa kama mtu ataendesha gari ovyo ovyo bila kufuata sheria na taratibu za usalama barabarani, akienda akiua watu, ndugu mtangazaji, wewe huyo unamweka kwenye kundi gani? Si mhalifu huyo? Kwa hiyo operesheni tunazofanya zina elimu ndani yake, si kwamba tu tunafanya tu operation, hapana, tunatoa na elimu ndani yake. Hata dereva akikamatwa huko barabarani na askari wangu anakosa 1, 2, 3, kuna kuandikiwa faini, kuna kuonywa na kupewa elimu, yote yanafanyika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hayo tukiyapeleka sambamba yanasababisha hali ya mkoa inakuwa shwari kabisa. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo kama mwendelezo wa kudumu kuhakikisha ushwari unaendelea kudumu.
Kama jeshi, kikosi cha usalama barabarani, tunasimamia sheria kwa watu wote, wenye mabasi, wenye gari za private, watembea kwa miguu, waendesha pikipiki, wote tunawasimamia. Ni wajibu wetu kutoa elimu na kuhakikisha tunalinda maisha yao. Lakini utaona msisitizo mkubwa tunaweka labda kwenye mabasi. Kwa nini? Basi moja lina beba watu 60. Hizo ni roho 60. Hizo roho 60, endapo kama gari itaanguka kwa uzembe, wakafa watu, kama nilivyokuambia Watanzania tunaishi kwa pamoja, hatuna ukabila. Tunashukuru tumepandikiziwa hayo na baba wa taifa marehemu Mwalimu Nyerere. Hatuna ukabila, hatuna udini, tunaishi pamoja, tumeoleana. Sasa kama litaanguka basi itakuwa ni msiba wa taifa, kwa sababu utagusa sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo ndio maana tunaweka mkazo na unaona tunakuwa wakali sana kwenye gari la abiria, kwa sababu kabeba watu wengi sana. Tofauti na mtu mmoja kama anaenda na gari yake akipata ajali, akianguka yeye mwenyewe. Unaonaje hayo madhara, ndugu mtangazaji, ya mtu mmoja na watu 60 ambaye anasafiri na gari yake mtu mmoja au na familia yake? Bado naye ni mwananchi, tuna wajibu wa kumlinda. Lakini ndani ya basi wako watu wengi, na ninategemea kwa sababu sisi tunaweka msisitizo na tunawapa elimu au watu kuanzia asubuhi mabasi yanapoondoka stendi kama hapa kwangu Iringa, watatupa ushirikiano. Lakini hata hawa watu mmoja mmoja kule barabarani akifanya ndivyo sivyo katika mpango kazi wangu, wanamkamata naye wanamchukulia hatua. Rai yangu kwa wananchi wa Iringa, madereva, abiria, watu watembea kwa miguu. Kwanza kuna sikukuu inakuja kesho kutwa. Unajua kipindi cha sikukuu wengine wanapenda kunywa kidogo. Nafikiri nikikwambia kunywa unanielewa. Wakisha kunywa wanaendesha vyombo vya moto. Nasema kila mtu ana nafasi yake ya kufanya burudani, kula, kufanya nini. Ila wito wangu, kama unaenda kwenye nyumba za starehe, kunywa, ni klabu, ni nini, kama we ni dereva, chombo cha moto acha nyumbani. Nenda utachukua msafiri mbadala, ukimaliza mambo yako utarudi nyumbani kwa usalama. Kwanza unaweza ukapoteza maisha yako wewe mwenyewe endapo utaendesha gari umelewa likianguka. Vile vile unaweza ukagharimu maisha ya watu wasiokuwa na hatia, kwa sababu kama umeendesha chombo umelewa, unakuwa hauko sawa sawa. Unaweza ukapoteza mwelekeo, ukaenda ukagonga watu, ukagonga nyumba, ukagonga gari nyingine. Kwa hiyo bado natoa wito wananchi waendelee kutii sheria za usalama barabarani. Tunasema utii wa sheria bila shuruti. Na sio sikukuu tu. Usije ukasema mbona afande anazungumzia sikukuu. Siku zote tu. Weka utamaduni, mtu kama unaenda kwenye mambo yako ambayo unajua utakunywa kidogo, chombo chako unaweza ukakiacha nyumbani. Au unaweza ukanywa karibu na nyumbani kwako, chombo umesha kipaki, ukatembea na miguu au ukaenda mbali ukachukua chombo mbadala. Kuna teksi, kuna bajaji, kuna pikipiki ya miguu miwili, inaweza ikakurudisha tu nyumbani kwa usalama. Bahati nzuri na sisi katika sikukuu tunaweka mpango kazi, na sio sikukuu, tuna mpango kazi wa kuwalinda wananchi masaa 24. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanatembea raha mustarehe na kwa amani. Langu ni utii wa sheria bila shuruti. Elimu inayotoa kama mtu akisikia amjulishe na mwingine. Elimu inaenda kwa njia nyingi. Kuna elimu ya kusoma, elimu kama hii ya kusikia, unamwambia na mwenzako, ujumbe unafika. Lengo letu ni nini? Kuondoa ajali. Kama tutaendelea hivi kushikamana na tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, basi tunashukuru, tunasema Iringa bila ajali itawezekana na patakuwa shwari kabisa.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV.
Utapaki gari yako bure. Huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.